Mbunge wa Jimbo la Nyasa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mhandisi Stella Manyanya amezungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya St Paul's iliyopo Liuli wilayani Nyasa mkoani Ruvuma. Pamoja na mambo mengine, Mhandisi Manyanya amesikitishwa na matokeo mabaya ya kidato cha 4 mwaka 2018 ambapo idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hiyo wamefanya vibaya.
Marahaba wana YCS, sio? Leo mko kwenye shughuli yenu, najua na baba askofu anakuja hapa, si ndivyo eh? Naona mnangojea kwa hamu kumpokea, si ndio? Hongereni sana wana YCS. Sasa mara ya mwisho nyinyi watoto wa kike mliniomba kuhusu bweni, si ndio? Mnakumbuka? Nikaleta hela zikaenda kujenga tofauti na tulivyokuwa tumeongea, sawa eh? Lakini bado nawakumbuka, ila juzi nimeombea tena fedha na mmeshaletewa milioni 90 kwa ajili ya madarasa mawili na jengo la maktaba, si ndio eh? Kwa hiyo nitaendelea kutafuta ili watoto wa kike muweze kukaa vizuri, lakini hata watoto wa kiume. Ila mmenihuzunisha sana shuleni, katika shule iliyofanya vibaya, ufaulu ulikuwa wa hovyo kabisa, watoto karibu 90 division 0, si sawa tena. Nyinyi mnakaa na ndugu zenu form 5 na form 6, hawezi hata kukusaidia ukafaulu. Sasa imekuwaje shule ambayo tuna shule ambayo ni ya form 1 mpaka form 6 wanafeli sawa na shule ya kawaida? Hicho kitu kimenihuzunisha sana. Nyinyi hamtaki kabisa siku moja sisi tukishakuwa tumeondoka kwenye kazi, nyinyi muweze kurithi kwenye kazi kama hizi. Tunataka. Sasa kwa nini unaondoka kila siku asubuhi unaenda darasani unarudi jioni, alafu mwisho wa mwaka unajipa zawadi ya kuwa division 0? Hicho kitu kimeniumiza mwalimu, kimeniumiza sana kwa sababu tunapokuwa hatuwezi kuwafuatilia hawa vijana tunatengeneza matatizo tu. Wafaulu kwa sababu siku hizi vyuo viko vingi vya wao kuweza kwenda kujiendeleza. Haitarudia tena. Haitarudia tena. Tena ningejua mapema hata ile milioni 90 huenda nisingeileta. Bahati mbaya sasa yale matokeo yanakuja tayari nimesha tafuta nimeshaleta, lakini hiyo sio sababu. Najua ni mazingira magumu. Najua mtaongeza hayo madarasa mawili, mtaongeza hii maktaba, pengine tunakuwa hatuna sehemu ya kujisomea, lakini baada ya hapo lile swala la mabweni hawa watoto, kwa sababu kata hii ni kubwa, watoto wanatoka mbali sana, na ndio maana wakati ule nilisisitiza tujenge hata mabweni mengine pia madogo, ili hawa watoto wa kike wawe na wa kiume wasitoke mbali sana, lakini hamkunielewa. Kwa hiyo nawaombeni sana, hilo nitaendelea kulifanyia kazi, sawa?